Kila dakika tuzidi fanana, apenzi saruji na mwili barafu imeganda we, najisi naumwa nazidi poromoka na.
Unaendelea kuenjoy na kufurahia matukio ambayo yanaendelea kwenye Love Destination Season 3. YCDC wakiwa wamefanya ya kwao pale, na sasa hivi tuko na mkurugenzi mwenyewe CEO, Mr. Ayubu Michael. Ndugu yangu, mambo vipi?
Salama kabisa, namshukuru Mungu.
Hongera sana, Valentine Day imekuja vizuri na tukio kubwa sana ambalo umeliandaa na tunaona limefana na watu ni wengi kweli kweli. Kwa mtu ambaye ndo anatazama kwa mara ya kwanza na anataka kufahamu hichi ambacho kinafanyika hapa kwenye Love Destination, unaweza ukatupa picha kidogo ya profile ya Love Destination ni nini na YCDC ambao ndio waandaaji ni nini, ukiwa kama mkurugenzi?
Sawa sawa. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kuweza kunipa nafasi ya kuandaa tukio kama hili, na ni tukio kwa ajili ya vijana na hasa wa Tanzania na hata pia ambao sio wa Tanzania kwa ujumla. Ya lengo kubwa ni katika kuweza kushare mawazo ama elimu ambayo inaweza kutubadilisha katika mtazamo wa kimaendeleo. Hapa tunazungumzia kuhusiana na upendo. Upendo huwa unaathiri kwa ukubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Unaweza ukaathiri positive ama negative. Sasa kulingana na sasa hivi mambo makubwa mengi ambayo yanakuwa yanatokea yanatokana na athari za upendo. Upendo wa watu wengi kupoa, changamoto mbalimbali, mambo vya mahusiano, aidha uhusiano wa kimapenzi, lakini pia uhusiano wa kifamilia kama vile undugu umekuwa sometimes pia ni changamoto, unashindwa kurecover, kusukuma maendeleo ya mtu. Lakini pia kwa upande mwingine tunaonyesha vile pia jinsi gani ambavyo pia upendo ulivyo na nguvu katika kupushi maono ya mtu. Sasa tukasema kwamba katika kupitia YCDC, sisi kama YCDC tunafanya jukumu la kukuza na kuendeleza vipaji kwa vijana pamoja na watoto. Na msingi mkubwa sana sana ambao sisi tunaimarisha upendo katika jamii, kwa sababu upendo unamwezesha mtu kuweza kuwa karibu na kumsupport mtu kile ambacho anachokifanya. Tukianza kwenye ngazi ya familia, let's say mzazi anapokuwa akijitoa katika kumsupport mwanae aidha katika level yoyote ya kielimu, labda kipaji ambacho alicho nacho, hapo anaonyesha dhahiri kwamba ni upendo na anaona maono makubwa kwa yule mtoto. Kwa hiyo athari yake yule mtoto inamsaidia yeye kuweza kufikia malengo yake kwa kiasi kikubwa. Ila sasa ukija tena kwa mbele zaidi unakuta pale mtoto anapokosa upendo ama mtu yoyote anapokosa upendo, actually huwa anaathirika kisaikolojia. Na ndio maana kwa event hii tumeamua kutembea na theme inaitwa Impact of Love on Mental Health and Society Development, kwamba upendo pia unaweza kuathiri afya ya akili ya mtu, ya binadamu yoyote yule. Kuwa na tatizo la kiafya kuwa na tatizo la afya ya akili ina madhara mengi ambayo sasa tunaona watu wengi wanafikia wana commit suicide, wanajinyonga, wengine pia wanajitenga mbali na jamii, na wengine pia kujiona kama hawana thamani na kujikuta wakifanya mambo mengine ni maovu. Haya yote yanaanzia kwenye chanzo cha upendo. Kwa sisi kama YCDC tukasema kwamba tuje na jambo la kuweza kuchochea sana sana vile uwezo wa ndani wa mtu, kutambua uwezo wa ndani ambavyo unakumbatiwa na upendo, ambao ule upendo unampatia mtu nguvu na amani na uwezo wa kuweza kukabiliana na kila changamoto na kila magumu ambayo yanakuwepo. Ndio.
Sawa. Kwa mtu ambaye afahamu YCDC kirefu chake na kazi zake ambayo inazifanya, kwa sababu hapo umezungumzia kile ambacho kinafanywa kwenye event ya leo na theme nzima. Sasa YCDC kirefu chake, lakini pia kazi gani ambazo anafanya?
YCDC inaitwa Youth and Children Development Center. Sisi tunafanya majukumu ya kukuza na kuendeleza vipaji kwa vijana na watoto. Na sana sana tunafanya hivi kwa kuweza kutoa elimu mbalimbali ambazo zinakuwa ziko ni elimu kwa vitendo. Lakini pia tunatoa elimu za ujasiriamali katika kumwezesha kijana ama mtoto kupitia uwezo alichonacho, jinsi gani sasa unaweza kukibadilisha kuwa ni fursa. Kwa kupitia YCDC tuna wataalamu ambao ni expertise ambao wamebobea katika mazingira hayo kwenye vipaji. Sisi tuko general sana sana tunadili na vipaji vya sanaa, vipaji vya yani sanaa ya michezo, tuna vipaji vya sayansi na tuna vipaji vya teknolojia. Na hivi karibuni tumeandaa program mbalimbali ambazo tutaanza kuwa tunaziachia, ambazo ni program madhubutu kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii yetu ya Tanzania katika kuweza kufikia malengo yetu, hasa sisi vijana, kupitia wimbi kubwa la Wa kazi ama vile ajira. Kwa hiyo sisi tunataka tuweze kujiajiri kupitia uwezo tulizo nazo. Kwa hiyo sisi tunaonesha jinsi gani ambavyo unaweza kukatumia kipaji chako na kikaweza kutengeneza kipato, namna ambavyo unavyoweza kuishi na kuweza kutengeneza maisha mazuri kwa ujumla. Lakini pia kuja kwenye mchango wa pato la taifa, pia tutakuza nguvu kazi ya taifa katika msingi mzima wa kimaendeleo. Kama vile sasa hivi tunavyoona maendeleo ya sayansi na teknolojia kuweza kukua, tunahitaji vijana wengi waweze kuelimika katika eneo la teknolojia ili kwamba waweze kukabiliana na dunia sasa kule inavyoelekea na fursa zile zingine ambavyo kule zinapoelekea. Kwa hiyo sisi kama YCDC tumesimama, tuko mbele, lakini pia tupo nyuma na tunaweka vijana katikati kwa ajili ya kukumbatia na kuwapa joto jinsi gani ambavyo tunaweza kukabiliana na changamoto zilizopo kwa kutumia uwezo wetu binafsi ama vipaji vyetu ambavyo tulivyo navyo.
Ni kitu kizuri sana Love Destination. Pengine baada ya hii tutarajie matukio mengine mengi zaidi ndani ya hub ya YCDC.
Ya, tutarajie matukio mengi mengi mengi. Actually kwa mwaka sisi tuna matukio kadha kadha ambazo huwa tunafanya kwa ajili ya kugaza vijana. Mojawapo ni hii Love Destination, lakini tutarajie tutakuwa na event ambayo inaitwa In My Dream. Kupitia uwezo wa vipaji kwa watoto, kupitia uwezo binafsi ndani ambao sisi tulionao, tuna uwezo wa kuweza kupata vitu ambavyo vinaweza kuwa ni productive katika taifa, lakini hata sisi wenyewe. Kwa hiyo pia tuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya maendeleo. Labda tu cha kuweza kuomba, niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na wadau binafsi waweze kuungana na sisi YCDC katika kutekeleza haya, maana tunatambua kwamba sisi pekee yetu sisi hatuwezi. Nguvu kazi yetu sisi pekee yetu sisi hatuwezi, ila tunaposhirikiana na jamii kwa ujumla na serikali kwa ujumla katika kushikamana katika haya mambo yote, tunaweza kufikia malengo yetu na kuwa na nchi ambayo ipo salama yenye maendeleo mazuri kupitia kizazi chetu cha sasa. Ndio.
Sawa. Ujumbe pengine kwa vijana sasa ambao wangetamani kujiunga na wanaulizia kujua utaratibu na nini.
Okay, cha kwanza kabisa ningependa kutoa ujumbe ambao ni general kwa vijana. Vijana wenzangu kwamba tusiogope kuthubutu vitu vipya, tujaribu. Kwenye machozi na maumivu ndiko ambako kuna mafanikio. Tusipende kufuata nyayo za mtu mmoja. Unajua sisi tuko tofauti na njia pia mafanikio iko tofauti, haiko sawa na mwenzako. Ndio maana unaona kuna mwingine atatoka kimaisha kwenye biashara samaki, kuna mwingine atatoka kimaisha kwenye kipaji cha mpira. Kwa hiyo kila mmoja ana eneo lake. Kwa hiyo sasa katika kutambua ule uwezo binafsi wa wewe una kipaji gani, na je hicho kipaji kinaweza kikakupatia fursa ipi katika kuweza kufanya maisha ama ukaweza kuwa na mchango katika taifa. Kwa hiyo ninawahimiza vijana wangu kujikita kutafuta elimu ya kuweza kutambua vipaji vyao na kuvitumia katika kuproduce ama kufanya maendeleo binafsi. Lakini kwa upande wetu sisi kama YCDC tuna walimu ambao wapo ambao wanafundisha katika kategori kuu tatu: vipaji vya sanaa, michezo, vipaji vya sayansi pamoja na vipaji vya teknolojia tunao. Lakini pia tuna madarasa ambayo pia tupo nayo. Kwa mfano kama darasa la watoto, tuna darasa la watoto inaitwa Coding for Kids, ambapo tunafundisha coding programming kuanzia watoto wa miaka 9 na kuendelea mpaka 17. Darasa hilo lipo, lakini hata pia vijana na wenyewe pia darasa lao lipo. Lakini pia tuna program zingine za kimichezo ambazo tunazifanya. Hii lengo kubwa ni kuweza kuwa motivate vijana kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao husika. Kwa hiyo niwakaribishe sana, labda kwa kusema kuweza kujiunga, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba ya ofisi 07 42 43 42 61, au ukaweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu ya taasisi ycdc139@gmail.com. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye kurasa zetu za kijamii. Kwa Instagram tuna YCDC 95, lakini pia kwa YouTube tuna YCDC TV. Ipo YCDC TV ambayo tunaendesha matangazo yetu na programu zetu mbalimbali.
Tupo kwenye event ya Love Destination, kama unavyoona performance mbalimbali, watu mbalimbali wanaenjoy na kufurahia. So na sisi pia tukasema tupige story pia na wadau ambao wamefika hapa. Of course, kumbuka imeandaliwa na YCDC, of course Youth and Children Development Center, chini ya mkurugenzi mwenyewe Ayubu Michael Manyelizu. So tuko na baadhi ya watu pia ambao wamefika hapa, tutakuwa tunapiga piga nao story mbalimbali ili kuweza kujua wameweza kufika hapa kwa ajili ya kitu gani.
Happy Valentine.
Thank you.
Unajisikiaje? Imekujaje?
Iko tu kawaida, nashukuru Mungu ni mzima.
Umeenjoy?
Yes, I enjoyed.
Of course umefika kwenye Love Destination event na how do you feel? Umeonaje? Imekwendaje?
I feel special. I loved it to join these events. I'm so happy for sure.
Kitu gani sana kimekufurahisha katika Love Destination ya season 3?
Watu wana furaha, wana enjoy. Yes.
Na kuona uko peke yako, mwenzako yuko wapi?
Hey, sina mtu.
Uko single au sio? Lakini una nini cha kuambia pia watu wote ambao wamejumuika hapa na mnaendelea kujumuika pamoja katika Love Destination, akiwepo mbeba maono wa event hii hapa Bwana Ayub?
Ni kitu kizuri, tumefurahi. Yeah. Tumejoin pamoja kama hivi ni kuonyesha upendo kwa marafiki, ndugu, wapenzi. Yes, ni kitu kizuri.
Hao walikuwa
Yeah.
Tumalizie, unaitwa nani?
music
Yeah, Priska.
tumetoka kwa
Safi sana, nimefurahi kupiga story na wewe na natumai utaendelea kuenjoy.
I'm happy too.
tunaishi kwa vipaji ambavyo tunavyo.
Thank you.
Najisikia vizuri kwa kweli.
Toka umefika, kitu gani sana kimekufurahisha?
Wapo tayari?
Nimejifunza vitu vingi tangu nilipofika mpaka sasa hivi.
Umekuja na nani?
Wapatie dakika ngapi hawa watu?
Nimekuja mwenyewe.
Mbona namuona kuna kijana hapa pembeni amependeza mwenyewe, amefurahia. Bwana Blaza, mambo vipi?
Safi, vipi bwana?
Kama kawaida.
Fresh.
Unajisikiaje?
Da, nasikia furaha sana sababu tuna experience vitu vingi ya kama hivyo.
Unajua upendo ni kwa ajili ya watu wote, na mimi nipende tu kuwaambia jambo wakati wanajiandaa,
Ya, tumeelekezwa namna ya kuishi kwenye upendo, jinsi ya kutunza ndoto zetu tukiwa na wenzi wetu. Kwa hiyo nimefurahi. Yeah.
So, ni usiku ambao umetoka na kitu, hujatoka bure kama ulivyokuja.
Nimetoka na kitu kwa kweli. Yeah.
Una expect kitu gani zaidi kwenye event hii?
wanapenda watu ambao wanajipenda.
I think big expectation ambayo nimeipata nadhani tayari ishajieleza pale.
Kwa hiyo katika yote hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu
Maana nilitarajia nijifunze jinsi ya kuishi kwenye upendo tukiwa tunapigania ndoto zetu.
ukiwa
Yeah, kwa ndio kitu ambacho nili expect nikipate na nimekipata.
unafanyaje, haujipendi,